Sasa ndio naweza kuambia ndugu zanguni ambao tayari mnafuatilia kipindi chenu hichi, kipindi ambacho kinokwenda kwa ilmu haswa. Tena ilmu nyewe, tukizungumza ilmu tunazungumza ule uchachambuzi haswa wa Qur'ani.
Unajua al-akhi Uwaisul Qarni, kwa nini sisi tunasema kwamba tunahitaji watu wahudhurie kwa wingi sana ili kadhalika tuweze kuwapa ilmu katika maarifa ya sayansi ya Qur'an?
Naam Maulaya. Naam. Tayyib.
Kwa sababu moja ifuatayo, Ahmadu Shauqi ana maneno mazito, anasema bililmi walmali yambani nnasu mulkuhum lam yubni mulku ala jahlin wa iqlalin.
Naam. Allah. La ilaha illa Allah.
Lakini akasema kafani tharaa annani ghairu jahilin wa aktharu arbabi lghina alyawm juhalun.
Allah. Subhanallah.
Ahmadu Shauqi anasema bililmi walmali yambani nnasu mulkuhum au mulkahum, anasema kutokana na ilmu na mali basi ndivyo vitu ambavyo watu huwa wanajenga nchi zao, dola zao.
Naam. Tayyib. Tayyib.
Yani ili dola ziweze kujengeka lazima wananchi wawe na ilmu na wawe na mzigo, kwa maana wana mali, wana fedha katika hali za namna hiyo.
Mzigo. Tayyib.
Kwa nini akasema lam yubni mulku ala jahlin wa iqlalin?
Naam.
Na siku zote yani kutengenezwa kwa nchi, kwa maana nchi ikawa imejengeka vizuri na maendeleo, huwa haipatikani katika namna hiyo, ala jahlin, kwa watu wake kuwa ni watu wajinga, hawana ilmu ya aina yoyote, wa iqlali, na uchumi wao ukawa mdogo, hawana uchumi, pia inakuwa ni vigumu sana kujengeka katika hali za namna hiyo.
Naam. Tayyib.
Haya ni maneno ya bwana mkubwa Ahmadu Shauqi.
Naam. Tayyib.
Lakini akasema kafani tharaan annani ghairu jahilin, inatosha kwangu kuwa tajiri mkubwa ambaye hakuna yoyote anayenifikia katika utajiri, kwa kuwa mimi si mjinga, nimesoma na ilmu na maarifa.
Tayyib. Tayyib.
Wa aktharu arbabi lghina alyawma juhal. Lakini kinachochekesha watumwa wengi sana ambao wanaowatumikia wale walio matajiri ni watu wajinga wajinga, wale ambao hawakusoma.
Allah.
Wale waliosoma wanajua thamani ya kile ambacho wamekisoma katika hali za namna hii.
Naam. Allah.
Ahmadu Shauqi amesema maneno haya.
La ilaha illa Allah. Naam.
Kwa hiyo tunapowaita watu tukawaambia tukutane Bububu kwa Abiola ili tupeane katika ilmi alfiziai alqurani, maana yake ni kuwatoa watu katika yale ambayo hawakuwa ni wenye kuyajua na kuwapeleka kuwa ni watu wenye kuyajua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. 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 Kuyajua. Tayyib.
Jambo zuri sana hili.
Naam. Allahu akbar, ni jambo kubwa, lakini vile vile ukiliangalia jambo lenyewe lipo katika silsila ya mitume yetu.
Sahih.
Hebu muangalie mtume wa kwanza. Mtume wa kwanza alisoma.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani, wa'allama Adama al-asmaa kullaha.
Adama kullaha. Alafu ukitazama hii aya tu katika mifumo ya kifani imekaa vizuri.
Tayyib.
Waallama, allama ni binau litakthiri kwa watu wa sarfa.
Allahu akbar.
Akamfundisha sana. Asmaa ni jamu taksiri.
Naam.
Kwa nini allama ikawa asmaa? Ndio maana katika fani ya sarfa inawezekana binau takthir ikaja katika fiili yenyewe, inawezekana ikaja katika faili, na inawezekana ikaja katika maf'ulun bihi. Katika fani ya sarfa wanasema ndio maana ikaja asmaa.
Allahu akbar.
Tena asmaa yenyewe haikuishia hapo, ikawekwa taukidu maanawi, kullaha, yote kabisa, majina yote kabisa Mwenyezi Mungu akamfundisha Sayyiduna Adam.
Allahu kullaha. Subhana.
Kumbe inatubainishia kwamba kitu bora zaidi kwa mwanadamu huwa ilmu.
Allahu akbar.
Kwanza ni mtu kuwa na ilmu, na ndio maana mmoja akasema lazima tuwe na tabia ya kuiendea mbio kuitafuta ilmu mahala popote ilmu ilipo.
Na ilmu. Tayyib. Tayyib.
Twende haraka sana mahala hapo, kwa sababu biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutapata khairati nyingi.
Allahu
Na mmoja akasema man talaba aluluma bighairi kaddin sayudrikuha idha shaba alghurab.
Tayyib. Allahu akbar.
Ni bwana mkubwa huyu Dr.
Subhanallah.
Abbasul Aqad katika masala ya ilmu anasema yeyote yule ambaye atakayetafuta ilmu bighairi kaddin, bila ya misukosuko ya ilmu, yani yeye akataka kuipata ilmu kama biharusi vile amepaka zile mikiaji, kapaka makeup vizuri, yani hivyo tu apate ilmu kwa utaratibu huo, sayudrikuha idha shaba alghurab, ataipata ilmu anapozeeka kunguru.
Naam. Tayyib. Naam. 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 Oh.
Kunguru akishakuwa mzee tu basi naye kapata ilmu, amepata mvi, basi naye kapata ilmu.
Akishakuwa mvi, amepata mvi tu basi naye tayari.
Sasa subiria mpaka apate mvi mwaka gani?
Kwa hiyo kumbe unaposikia majalis za namna hii, vikazi ambavyo watu tunaitana tupeane ilmu, tufundishane, tupeane maarifa, kumbe panatakiwa wewe mahala hapo uende mbio sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukisubiri azeeke kunguru sijui itakuwa ni wakati gani.
Naam. Tayib. Tayib.
Na ndio maana tunapoyafanya haya tunataraji wale wenye akili timamu watatuunga mkono kwa 800% au zaidi ya hapo watatuunga mkono.
Naam. Naam. Tayib. Naam.
Mmoja anasema al-ahmaqu yaghdabu min al-haqqi wal-aqilu yaghdab min al-batil. Mmoja anasema siku zote mtu mpumbavu ni yule ambaye anaichukia haki, anaona kabisa hii ni haki na nafsi yake inakiri na kukubali hiki kinachofanyika ni haki, alafu yeye anachukia tu, hii hamna hii.
Allah.
Wewe vipi? Sasa al-ahmaq, sio maneno yangu, msome bwana mkubwa Abbasul Aqad anasema al-ahmaqu yaghdabu min al-haqi.
Tayib.
Siku zote mtu mpumbavu ni yule ambaye anachukia haki, anajua kabisa hii ni haki lakini hataki.
Allah.
Lakini walaqilu, na yule mtu mwenye akili, yaghdabu min albatil, yeye anachukia batil. Hizi ndio iktibas katika watu wa fani ya balagha.
Tayib.
Maana yake mtu mjinga mjinga yule, ukiona mtu anachukia haki, darsa zinatolewa, maraji zinatolewa, kwa maana rejea kitabu fulani, rejea mahala fulani, msome mwanachuoni fulani, msome mwanachuoni fulani, lakini mtu akabakia kabisa hii hamna kitu, hii hamna kitu, wakati nafsi yako inakiri ni kweli.
Naam.
Mmoja anasema al-ahmaqu yaghdabu min al-haq, mpumbavu ndio yule ambaye anachukia haki, lakini wal-aqilu yaghdab min al-batil, lakini mtu mwenye akili yeye huwa anachukia batil, sio haki.
La. Tayib.
Haki anaikimbilia mahala ilipo, haki anaifuata, anaishika bin nawajiz, kwa magego yake, kwa sababu ndivyo utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tayib. Ya salam.
Na mmoja akasema laula almuallimu ma kana alatibau la tafannan fil a'mari bannau falitukrimuhu wala taksu alayhi fama ahanahu ghairu min man fi aqlihi da'un da'u aljahalati bil adhlali yadfinuna wal ilmu nuru bihi lilmajdi ihya'un muallimi sawfa tabqa li sirajun wa in ba'udat anni falil arwahi isra'un.
Allah.
Sikiza Dr. Wail huyu katika ukitazama katika Duhatul Adabi wa Shi'r, bwana mkubwa huyu anasema laula almuallimu ma kana alatiba, kama sio kupatikana mwalimu ambaye anayewafundisha watu katika masala ya udaktari.
Tayib. Naam.
Yani kwa sababu yo daktari kasomeshwa na mwalimu, yupo mwalimu amemsomesha udaktari, huyo muhandisi yupo mwalimu amemfundisha wao uhandisi wake.
Tayib. Naam.
Yule ambaye ni mtaalamu wa mambo kadha amefundishwa na mwalimu. Ndio anasema bwana mkubwa Dr. Wail anasema laula almuallimu ma kana alatiba, kama sio kupatikana mwalimu anayefundisha katika masala ya udaktari, basi madaktari wasingekuwepo kabisa.
Naam.
Anasema la tafannana fil a'mari banna, lakini kadhalika vile vile wala tusingepata watu ambao wanaojenga majengo kama sio kupatikana mwalimu anayefundisha kujenga kuko hivi, unaanza hapa, taratibu ziko hivi za ujengaji, haya majengo yote marefu marefu wala tusingeyapata, tusingepata kabisa.
Kweli. Tayib.
Falitukrimuhu wala taksu alaihi. Akasema bwana mkubwa, kama hivi ndivyo ilivyo, basi mkirimuni sana mwalimu na wala msimvunje moyo mwalimu. Asipatikane mtu akamvunja moyo mwalimu. Kwa nini? Fama ahanahu ghairu man fi aqlihi, anasema ghairu man fi aqlihi da, hakuna yoyote ambaye anayempuuza na kumdharau mwalimu isipokuwa ni yule ambaye katika akili yake imeingia mafuta ya taa. Maneno ya bwana mkubwa huyu Dr. Wail, mimi nanukuu tu.
Naam.
Ukiona mtu anampuuza mwalimu, anamdharau, anaona hana maana yoyote, basi jua kabisa kwa mujibu wa Dr. Wail anasema huyo katika kichwa chake kuna ugonjwa, sio mzima huyo.
Subhan. Subhanallah.
Yani wewe unachukia masomo, wewe mgonjwa, unaumwa wewe.
Allah.
Anasema daul jahalati bil idhlali yadfinuna, siku zote ugonjwa wa ujinga siku zote huwa unawazika watu. Yani ugonjwa wa ujinga maanake huwa unawazika, maanake wanakufa. Na ndio maana Imamu Shafi akasema yoyote yule ambaye hakujifunza ilmu katika udogo wake, fakabbir alaihi arba'a liwafatihi, mpigieni takbira 4 kwa sababu kaisha kufa zamani huyo.
Ndiyo. Allah.
Ni mfu anayetembea na kaisha jifia huyo.
Subhanallah.
Yani kama kwenye udogo wako hukutafuta ilmu, haya sasa hivi ni mkubwa, ilmu hutaki kutafuta, na wanaotafuta unaona wajinga, wewe ushajifia.
Naam.
Fakabbir alaihi arba'a liwafatihi, mpigieni takbira 4, kaishajifia huyo.
Allah. Subhanallah.
Ni mfu anayetembea, anasubiria kuzikwa tu, wakati gani utafika azikiliwe mbali, kazi wewe imekwisha.
Allah. La. Allah.
Ndio anasema daul jahalati bil idhlali yadfinuna, mara kadhaa, kwa maana ugonjwa wa ujinga kadhalika huwa unawazika watu wakiwa dhalili kabisa, watu wa ajabu kabisa. Wal ilmu nurun bihi lilmajdi ihya, na ilmu ndiyo nuru, kutokana na utukufu wa ilmu hiyo watu wanaendelea kuwa hai hata kama wamekufa.
Allah.
Yani mtu kafa, lakini maadamu amekuwa na ilmu huwa anaendelea kuwa hai.
طيب.
Mpaka leo tunamtaja Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, ni kwa sababu ya ilmu aliyotupa.
Naam. طيب.
Leo tunamtaja Sheikh Muhammad Ayub, ni kwa sababu ya ilmu aliyotupa.
Naam. طيب.
Leo tunawataja mashekh, tunamtaja Sayyiduna Muhammad, ni kwa sababu ya silsila ya ilmu ambayo tumeipata kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu
Ndio anasema wal ilmu nurun bihi lilmajdi ihya, na ilmu ni nuru, kutokana na ilmu hiyo, kutokana na utukufu wa aina mbalimbali, watu wenye ilmu hata kama wamekufa, basi wao hubakia kuwa hai katika midomo ya watu.
sallallahu. Hai. طيب.
Lakini muallimi saufa tabqa li sirajun. Bwana huyu anasema, Dr. Waili anaeleza maneno mazito, anasema mwalimu wangu mimi, bila shaka saufa tabqa li sirajun, bila shaka utabaki kwangu mimi kuwa kama mwangaza, kwa sababu umenifundisha sasa najua.
Naam.
Kwa hiyo hata kama we hautakuwepo, bado mwangaza wa nuru yako itabaki kuwa kwangu, inaendelea kuniangazia mimi, nami nitaendelea kuangazia wengine katika hali ya namna hiyo.
طيب. طيب.
Wa in ba'udta anni falil arwahi isra, hata kama utakuwa mbali kutokana na mimi, basi roho yangu itasafiri mahala ulipo mwalimu wangu.
Allahu akbar.
Haya ni maneno Dr. Wail katika Duhatul Adabi wa Shi'r. Nenda kamsome bwana mkubwa huyo, utapata makubwa na mazuri na matamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunapowaita watu, wewe ndugu yangu ambaye unatusikiliza katika darsa zetu hizi za maarifa ya ilmu ya science ya Qur'ani, jitahidi sana kuwa na wewe ni mmoja katika wanaowashawishi watu kuhudhuria katika majalisi hizo, kwa sababu kuna neema, kuna fadhila, kuna ilmu inapatikana maeneo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طيب. Tayib, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Sheikh Yusuf Diwani akiwa anazidi kutia nyama, akiwa anazidi kutuwekea uwepesi, akiwa anazidi kutuwekea wazi kwa yale ambayo tayari tunaenda kuyafanya, ni jambo gani au ni kitu gani, na mimi na wewe tunaweza kufaidika vipi katika yale ambayo tayari tunaweza kwenda kuyapata. Hayo yote yanapatikana siku gani? Siku ya Jumamosi pale Bububu kwa Abiola, siku ya Jumamosi Bububu kwa Abiola, asubuhi na mapema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama kawaida Sheikh Yusufu huwa anatuambia kaida sisi Waislamu lazima ipatikane kitu dua. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala pale inapatikana vile vile dua kwa wale ambao tayari wenye shida mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa dua hiyo tunakaa kuwaombea insha Allah. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwambia Jumamosi asubuhi na mapema kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, pale kutakuwa na somo ambalo tayari Sheikh Yusuf wa Diwani atalitolea maelezo ndani ya siku ya leo, lakini siku hiyo biidhnillah utakuja kupata ule upana wake zaidi insha Allah. Ndani ya muda huu nisipoteze sana, niweze kumwachia Sheikh Yusuf wa Diwani aweze kutupa somo la leo insha Allah. Falyatafadhal ya Sheikh.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa kabla sijaanza rasmi katika darsa yangu katika siku ya leo, ambaye siku ya leo tutakwenda kuichambua aya tatu zilizo ndani ya Qur'ani, na aya hizo zitatupeleka moja kwa moja Kuona maarifa ya sayansi namna alivyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, ili wewe ndugu yangu unayetusikiliza siku ya Jumamosi, kwa maana kesho kutwa, mapema kabisa uwe ni mwenye kuhudhuria na daftari yako na kalamu, lakini pia tutaombeana dua katika mashakili ya aina kadha wa kadha biidhnillah. Kwanza nipeleke shukrani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ametujalia kuwa hai na tunaendelea na ishtighali za hapa na pale mpaka muda huu. Hivyo Allah tunamshukuru sana kwa sababu hakuna yoyote ambaye amemshauri au ambaye amemwambia atuache kuwa hai, bali ni mapenzi na matashi yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Lakini kadhalika nipeleke shukrani zangu za dhati kwa Sheikh wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Allah tabaraka wa taala amjalie kila la kheri, ampe jaza njema fi dunia wal akhira, kwa mazuri na matamu ambayo amekuwa akiyafanya kwa lengo la watu waweze kupata ilmu, maarifa na ujuzi na kuwafikia katika taaluma za aina kadha wa kadha, maadamu sheria inazikubali taaluma hizo.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Tayyib.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nipeleke shukrani zangu za dhati kwa Sheikh wangu ambaye kadhalika ni katibu wa ofisi ya Mufti, Sheikh Khalid Ali Mfaume.
Tayyib.
Allah tabaraka wa taala amjalie kila la kheri, amjalie salama, amani na mafanikio ya duniani na akhira kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Lakini kadhalika ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika taratibu ambazo tunataka kwenda kujua maarifa ya sayansi ya Qur'ani, nitaeleza vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho nitachoeleza, nitaelezea baina ya aya tatu zilizo ndani ya Qur'an, na zote zikieleza sayansi na maarifa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia kina dada wawanyonyeshe watoto wao wao wenyewe? Hili nitalizungumza. Lakini kadhalika biidhnillah tutakwenda kufahamishana katika hadithi ya Bwana Mtume alipokuwa akiuzungumza Shajaratul Gharqad, mti unaitwa Shajaratul Gharqad, na maajabu yake na matukio yake kwa mujibu wa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa nieleweke, na yazungumza haya kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Tayyib. Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika tutakwenda katika zile aya 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na yote haya tutakuwa tunayazungumza kwa mujibu wa Sayyiduna Muhammadin, Mtume ambaye aliyotuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani kwa shida na mitihani na tabu na dhiki.
Tayyib. Sallallahu wabariki wasallam.
Ndio maana neno likaja taallama, man taallama binau litakallufi. Yani binau litakalluf maana yake ni wewe kukutana na misukosuko ya hapa na pale mpaka ukaipata hiyo ilmu kwa shida, kwa mitihani, kwa dhiki, kwa matatizo ya hapa na pale, lakini hayakukatisha tamaa katika kuendelea kutafuta ilmu. Matokeo yake sasa umepata ilmu, kisha baada ya kujifunza na kuipata hiyo ilmu, waallama, kisha huyo mtu naye akaanza kuwafundisha watu katika yale ambayo yeye ameyasoma na kisha yakayajua na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina. Kwa hiyo wewe msikilizaji, yachukue haya tunayoyazungumza kama yalivyo, usiongeze neno.
Tayyib.
Usiongeze neno na wala usitafsiri kwa akili zako. Sisi kipindi chetu ni maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'an, na wala usiwe mwepesi wa kujibujibu kabla ya kuelewa. Anasema man saa sam'a saa al-ijaba, man saa sam'an saa al-ijaba, yeyote yule ambaye atakayesikia vibaya na majibu yake atatoa vibaya vile vile.
Naam.
Mfano, mtu anaweza akapita akakuita Muhammad, wewe sasa ukumsikia mjinga mwenyewe. Sasa huyu bwana anashangaa kwa nini saa sam'a saa al-ijaba, kasikia hovyo, sasa nakajibu ovyo ovyo vile vile kutokana na namna alivyosikia.
Al-ijaba. Tayyib.
Kwa hiyo asiwe mtu mwepesi wa kusikia vibaya ili akatoa majibu mabaya.
Naam.
Kwa nini? Mmoja anasema Dr. Jihad.
Huyu bwana anasema idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarrian bijawabi alilmu bahrun la nafadha limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabi.
Allah.
Sikiliza maneno kwa masikio ya moyo.
Naam.
Usisikilize maneno kwa masikio yaliyo hafatai rasik, yaliyo pembeni ya kichwa chako. Sikiliza kwa masikio ya moyo na uyaruhusu yaingie katika moyo wako, uyaruhusu kuyatafakari.
Tayeb.
Haya tunayoyasema ni maneno mazima, hakuna maneno mabovu hata moja hapa.
Tayeb.
Sikiliza maneno haya. Anasema idha suilta bima jahilta fala takun, pindi ambapo utapoulizwa katika jambo ambalo hulijui, basi usiwe ni mtu wa namna hii, mutahadhiqan mutasari'an bijawab, usiwe ni mtu ambaye haraka haraka mno unakimbilia kutoa majibu katika jambo ambalo umeulizwa hulijui.
Allahu akbar.
Unaweza ukaulizwa nani huyo Yusuf Diwan? Humjui, hujawahi kumuona, au unamsikia unaanza kutoa majibu, yule ni mtu aina fulani.
Ndiyo.
Ulama wanakuambia usiwe mtu wa kutoa majibu haraka haraka kwa mtindo wa namna hiyo. Kwa nini? Alilmu bahrun la nafadha limaihi, ilmu namna ilivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoiona bahari.
Tayeb.
Hakuna yoyote anaweza kuyamaliza hayo maji ya bahari, yoyote hayupo.
Naam.
Tunapata vipande sehemu sehemu tu ya maji hayo, lakini sio kwamba tunaweza kumaliza maji yote ya bahari. Kam qala la adri ulul albab, ni mara ngapi wanasema mimi sijui, wakawa ni watu wenye akili timamu.
Tayeb.
Mtu mwenye akili, lakini mara ngapi tunamwona ana akili, ana maarifa, ana ujuzi, amesoma, ana taaluma, lakini anasema la adri, mimi sijui. Sijui. Yani idha atapokuja mtu akakuuliza kwamba huyu Diwani yukoje, we kama hujui sema tu mimi kwa kweli simjui na sijui taratibu zake zikoje. Sema hivyo ili upate utaratibu wa kufuatilia taratibu zake zikoje, yupoje katika mazingira gani.
Tayeb.
Itakuwa ni jambo bora zaidi kuliko kujibu haraka haraka katika mazingira kama hayo. Lakini kadhalika sema kam qala la adri ulul albab, mara ngapi wanasema mimi sijui watu wenye akili na wenye maarifa wenye ujuzi. Kusema sijui maana yake sio aibu, ndo maana yake katika hali za namna hiyo.
Tayeb.
La ilma indi laisa aiban qawluha, lakini kusema mimi sina ilmu ya hicho ninachokisikia sio aibu kauli yake kusema hivyo. Yani kusema mimi sijui sio aibu kusema katika hali za namna hiyo. Alaibu an yufta bighairi sawabin, aibu ni ile kutoa fatwa au kulielezea jambo alafu jambo lenyewe kumbe wewe ulijui, alafu kalielezea katika njia ambazo haukupatia katika mazingira kama hayo.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hichi ndio kitu cha muujiza na kitu cha ajabu. Anaweza akaja mtu akakuletea taarifa na habari fulani, kumbe hizo habari anakuletea ni za upotoshaji tu, lakini wewe ukashika zile habari katika mazingira kama haya, ni hatari sana. Kwa hiyo ni vizuri sana, kwa mujibu wa doktor huyu anatueleza katika mambo makubwa kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri.
Allahumma amin ya Rabb.
Na mmoja akasema khudh ma tarahu wada shay'an samita bihi fi tal'ati albadri ma yughnika an zuhal.
Allahu
Huyu ni bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i.
Tayyib.
Anasema khudh ma tarahu wada shay'an sami'ta bihi, chukua kile ambacho unachokiona na uache yale mambo ambayo uliosikilizishwa na watu, kwa sababu mtu anaweza kusikilizisha habari za mtu tofauti na makusudi ya huyo mtu.
Tayyib.
Wada shay'an sami'ta bihi, na uache kitu ambacho wewe ulichosikilizishwa na watu kwamba kiko hivyo au yuko hivyo mtu fulani. Acha vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Akasema fi tal'ati albadri, pindi ambapo unapochomoza mwezi, nuru ya mwezi inapochomoza, ma yughnika an zuhal, nini sasa kinachokufanya ubakie katika kiza?
Allah.
Si unamjua mtu fulani, si umemsikia, nenda mahala alipo, angalia taratibu zake, angalia mambo yake, utapata majibu ya kile ambacho kinachosemwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Tayyib. Na hali ya aina yake.
Kwa hiyo tutakwenda pia kuzungumza mti uliotajwa na Bwana Mtume Muhammad Hiki ni kipindi cha maarifa ya sayansi ya Qur'an.
Tayyib. Sallallahu alayhi wasallam. Tayyib.
Tunaomba tutengenezee dhana iliyo njema. Inna nuhsinuka dhanna, sisi tunakufanyia dhana iliyokuwa nzuri. Nawe msikilizaji, tutengenezee dhana iliyokuwa nzuri, usitudhanie mabaya. Ndugu zangu, nitakwenda kwa haraka haraka katika aya tatu zinazopatikana ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza itakuwa ni aya ya 233 katika Suratul Baqara. Takwenda katika aya hiyo.
Tayyib.
Na aya ya pili Nitakwenda aya ya 14 katika Suratu Luqman.
Tayyib.
Na aya ya tatu nitakwenda aya ya 15 katika Suratul Ahqaf.
Tayyib.
Hapa sasa naomba ndugu yangu twende vizuri ili ukaone muujiza wa Qur'an hasa katika ilmu alfiziai, ilmu ya science, alafu twende tukaone mti ambao wenye maajabu yanayotisha na kushangaza kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad Lakini kadhalika twende katika zile aya 16 ambazo wenzako waliohudhuria siku ya leo wamepata faida kubwa sana sana sana, alhamdulillah.
sallallahu wabarik wasallam.
Na namwomba Mwenyezi Mungu awafungulie ufahamu na uelewa wa hali ya juu, lakini awape kabuli na ijaba katika utekelezaji wa namna gani wanavyozifanya zile aya katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Rabb.
Ikhwani, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 233, Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutima ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir.
Tayyib.
Hii ni aya ya kwanza.
Naam.
Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Luqman aya ya 14, Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir.
Tayyib.
Hii ni aya ya 14 katika Surati Luqman. Lakini aya ya 15 katika Suratul Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin.
Allah.
Subhanallah. Wallahi hizi aya ni tamu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza aya hizi kwa utaratibu uliokuwa fasaha, ili mimi na wewe ambaye tunapata fursa ya kuhudhuria katika darsa mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Allah anatoa muongozo, anasema na wakina mama yurdi'na auladahun, wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilain, miaka miwili iliyokamilika. Liman arada an yutima ar-radaa, kwa yoyote yule ambaye anayetaka kutimiza suala la kumnyonyesha mwanawe katika muda wa miaka miwili. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Lakini kadhalika na kwa huyu mtoto alozaliwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawaruzuku yani hawa watoto pamoja na wazazi wao na mavazi yao bil ma'ruf, watazamwe kwa wema pia. Manake baba anatakiwa kuwajibika katika swala la kumtazama mtoto biidhnillah. Usiwe kazi yako wewe baada ya kupatikana kwa watoto unakimbia. Hakuna kitu cha namna hiyo. Allah anasema la tukallafu nafsun illa wus'aha, haikalifishi nafsi isipokuwa kila sheria inapokuwa ngumu basi kuna wepesi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tudharra walidatun biwaladiha, la tudharra walidatun biwaladiha, na wala wasidhuriwe wazazi wasidhuriwe na watoto wao. Wala mauludun lahu biwaladihi, wala aliyozaliwa naye mtoto naye simdhuru mzazi. Sikiliza maneno haya, ni maneno yamekaa kifalsafa sana.
Naam.
Nitachukua vipande tu katika pointi ambazo nazokusudia kwenda biidhnillah.
Tayyib.
Nikwambie ewe ndugu yangu, tutazame hizi aya tatu zilizoelezwa na Allah. Aya pili nagusa kipande na yenyewe. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake. Kwa nini? Hamalathu ummuhu wahanan ala wahnin. Yani mama yake amembeba huyo mtoto, wewe ambaye unajiona hapo, manake ulikaa katika tumbo la mama yako wahanan ala wahn, tena kwa Mitihani juu ya mitihani. Wafisaluhu fi amain, na kuachishwa kwake imekuwa ni miaka miwili. Anishkur li waliwalidaik ilayya almasir, Allah anasema nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako.
Tayib.
Lakini kadhalika na ujue mafikio yako ye mtoto ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama utawanyanyasa wazazi, jiandae kuwa ni mmoja katika watu ambao pia watapata adhabu kali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au badilika haraka sana kutoka katika hali hiyo, na Allah atajalia kila la khair.
La ilaha.
Lakini katika Suratul Ahqaf akasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, tukamhusia sana mwanadamu kwa wazazi wake wawili awatendee yalokuwa mema.
Naam.
Anasema hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, mzazi wake amembeba akiwa tumboni kwa misukosuko, na pale alipomzaa pia akamzaa kwa tabu na shida.
Naam.
Kwa hiyo kuna hatua tatu, wa hamlu wa fisaluhu 30 shahran, na akamwachisha akiwa na miezi 30.
Tayib.
Miezi 30 katika mazingira kama haya, mpaka huyu kijana anapofika katika umri wa baleghe, Allah akamwambia asome dua. Aseme nini? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai. Akasema Mwenyezi Mungu, naomba nienezee neema zako, nienezee neema zako ambazo an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, kwa kuzishukuru neema zako ambazo wewe Allah umenineemesha katika neema hizo. Wa ala walidai, sio kwangu, tuna wazazi wangu wape neema.
Tayib.
Yani wewe uwe na tabia kuwaombea wazazi wako.
Wazazi wako. Tayib.
Wa an amala salihan, na nifanye mazuri tardah, ambayo wewe unayaridhia. Wa aslih li dhurriyati, na unitengenezee kizazi changu pia, kama ninavyofanya wema na kuwaombea wema wazazi wangu. Ya Rabbi, na mimi kizazi changu kiwe chema na kadhalika kije kiwe katika hali iliyokuwa njema. Inni tubtu ilaik, ya Rabbi, natubu kwako. Wa inni minal muslimin, ya Rabbi, na mimi ni katika wanaojisalimisha kwako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika aya hizi, lau taamalna fi ayati ridai thalath, tunasema kama tutatazama katika aya hizi zinazoelezea masala ya kunyonya, aya hizi tatu, latabayyana lana mada diqa al-i'jaziyya fi at-ta'bir an thalath ahwali al-hamli wal-wiladat bitaghirat au bitabirat tatatabaqu ma kulli halatin. Tukitazama vizuri tutabaini na tutagundua kwamba kwa undani mno muujiza uliokuwa mzuri unaotueleza na kutupa ibra na mazingatio ya hali ya juu katika hali ambazo kina mama wanazipitia pale ambapo wanapokuwa wajawazito katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Falhalatu alula katika hali ya kwanza, kama fil ayati alula, kama hali ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika aya ya kwanza, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutima ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallaf nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalika fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir.
Tayib.
Ukitazama hii aya ya kwanza, haithul haml, kiasi ambacho inaelezea habari za ujauzito, wal wilada, na kujifungua, wal ummu wal maulud, na mama na mtoto, fi ahsani halin. Hapa hii aya imeelezea kuna mwanamke ambaye anaweza akawa mjamzito na mpaka amejifungua na mtoto wake wakiwa wapo katika hali nzuri, hawakuwa na mashaka ya aina yoyote. Hii aya inaeleza kumbe wapo baadhi ya wanawake wanaweza wakapata ujauzito wakawa katika hali nzuri, mpaka wanajifungua wakawa katika hali nzuri, na watoto wao wakawa katika hali nzuri, hakuna misukosuko ya hali ya aina yoyote.
Naam. Tayib.
Lakini kadhalika na wakanyonyesha miaka miwili wakiwa katika hali nzuri, haina misukosuko ya aina yoyote. Lakini walhalatu thania, na hali ya pili, kama fil ayati thania, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika aya ya pili, anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Haithu takunu al-ummu dhaifatu al-binya, inawezekana mama ikawa mwili wake umekuwa dhaifu, wasiha na nasiha yake imetetereka, walakinna alhamla walwiladata qad sara bisalamin, Lakini ujauzito na mtoto mwenyewe akawa salama kabisa, takun muddatu radhaa amaini duna ishtirat ikmalihima. Huyu sasa ambaye mama afya yake imetetereka, lakini mtoto afya yake iko salama, huyu kwa mujibu wa aya hii ya pili na kwa mujibu wa sheria hapewi sharti la kumaliza, yani la kukamilisha kumnyonyesha mtoto huyu miaka 2. Hapewi sharti la namna hiyo. Kwa sababu gani? Afya yake mama imetetereka, lakini afya ya mtoto bado iko vizuri. Huyu hashartiwi, hapewi sharti katika sheria kwamba akamilishe miaka 2 ya kunyonyesha. Ikmalihima taban liqudrati lummi, ni kwa sababu ya kutazama ile uwezo wa afya ya huyu mama katika hali ya aina moja au nyingine.
Tayib.
Angalia Qur'ani namna ilivyo.
Naam.
Walhalatu thalitha, lakini hali ya tatu kama fil ayati thalitha, kama tunavyokwenda katika aya ya tatu. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin.
Tayib.
Haithu waradat kalimat kurha marratayn ta'biran an mada at-ta'bi wal mu'anat fi al-hamli wal wad', kiasi ambacho limetajwa neno kurha mara mbili katika aya hii likiashiria kwamba inawezekana mama akapata tabu na mitihani, wal mu'anati fi al-hamli wal wad', na matatizo wakati wa ujauzito wenyewe na wakati wa kujifungua na mtoto wake kwa ujumla, ikawa anapata tabu. Adatan ma takunu fiha muddat al-hamli aqsar, mara kadhaa tunasema katika mazingira kama haya inawezekana ikawa muda wa ujauzito wake ukawa ni mfupi. Faqad tanqus ila 6 shuhurin, inawezekana ikapungua mpaka kwa muda miezi 6. Ndio maana tunaona kuna baadhi ya kina mama wanajifungua ndani ya miezi 6. Fayahtaju tiflu ila fatrati ridhaati alquswa. Kwa mazingira kama haya sasa tunasema mtoto inatakiwa anyonye kwa muda alquswa, sawa, kwa muda mrefu, litawidhi dhufu idha amkana liyasila majmua fatrati alhamli warridaa ila 30 shahra. Anyonye kwa muda mrefu kwa sababu gani? Litawidhi dhufihi, kwa sababu ya kuondosha ule udhaifu wake kwa kuwa amezaliwa kabla ya muda. Idh amkana, ikiwezekana kufanya hivyo, liyasila majmua fatrati alhamli warridaa ila 30 shahra, ili ifike muda wa ujauzito mpaka kunyonya kwake miezi 30. Waqad yatulu alhamlu bimashaqqatin shadidatin fi hadhihi alhala, kuna wakati pia mwanamama akiwa katika mazingira kama haya inawezekana pia hata ujauzito wake ukapitiliza muda ila 9 ashhurin. Huna yanbaghi taqlil muddat arradhaa, kama ujauzito utakuwa umepitiliza kitaalamu na katika aya inasema apunguze pia muda wa kunyonyesha, apunguze muda wa kunyonyesha, taisiran ala al-ummi ila aqal, kumpunguzia mama katika hali za aina kadhaa. Sasa sikiliza neno, jambo la msingi sana ambalo sasa nataka niseme kwa uchache kwa dakika 4-5, alafu nije katika ilmu ya masala ya ule mti unaoitwa Shajaratul Gharqad. Ndugu yangu, hili ni darsa lenye maarifa ya sayansi ya Qur'ani kwa kuyaeleza yaliyotajwa na Allah na yale yaliyotajwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad Chukua dhana hiyo biidhnillah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
sallallahu alayhi.
Sikiliza, Alqur'ani yuqarriru walilmu yusaddiqu. Qur'ani imeripoti katika haya ambayo tunayoyasema hapa, na ilmu za sasa katika tafiti zinakubaliana na ripoti ya Qur'ani katika yale ambayo tunayotaka kueleza. Sikiliza sasa maneno haya. Wewe mama ambaye utapojifungua hutaki kumnyonyesha mtoto wako, kuanzia sasa hakikisha unapopata mtoto mnyonyeshe mwenyewe kwa hali ifuatayo. Sikiliza maneno haya. Labanul ummi bihi nisbatun aliyatun min alproteinat wasaarat alharariya wa min alamlahi walajsami almudadat lilamrad wa huwa daiman muaqqamun taqiman rabbaniya yakhruju fi darajat hararat tunasibu arradii sayfan wa shitaa dabtu rabbani lidarajat hararati allabani sayfan wa shitaa. Sikiliza haya maneno, alafu mwenyewe utaona kwamba Qur'ani aya 1001 zote ni science tupu. Kwa hiyo huwezi kuzitoa hizo aya. Lazima tukitaka kuisoma Qur'ani kiundani lazima tuisome hivi.
Hivi ndivyo inavyosomwa katika dika undani wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema labanul ummi, maziwa ya mama anayemnyonyesha mtoto, bihi nisbatun aliyatun min alproteinat, ina kiwango kizuri tena cha hali ya juu cha protini. Maziwa ya mama yana kiwango cha protini, wasaarati alhararia, na yana kiwango cha joto, joto ambalo linalokwenda sambamba na mtoto anaponyonya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-amlahi wal ajsami al-mudarat lil amrad, lakini kadhalika maziwa ya mama namna yalivyo, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake yana maadini chumvi, lakini kadhalika yana ajsamul mudadat lil amrad, kadhalika kuna baadhi ya vimelea maalum. Sifa ya vimelea hivyo ni kuangamiza maradhi katika mwili wa mtoto anayenyonya maziwa ya mama.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wewe unamnyonyesha maziwa ya ng'ombe, mtoto unamkosesha yani kupata haki zake za msingi za protini hii ambayo inatoka kwa mama, lakini kadhalika zile al-ajsamul mudadat lil amrad, baadhi ya vimelea ambavyo sifa yake ni kupambana na maradhi ambayo yanaweza kuunyemelea mwili wa mtoto huyu aliyozaliwa. Kwa hiyo Allah aliposema watoto walwalidatu yurdi'na auladahun, na wakina mama wawanyonyeshe watoto wao. Wawanyonyeshe watoto wao ni maelekezo halisi ambayo yatakayomfanya mama kuwa salama na yatakayomfanya mtoto kuwa salama. Tutaona hapo mbele kwa nini mama anapata salama kwa mtoto anaponyonya maziwa yake na mtoto mwenyewe anapataje salama katika hali za aina kadha. Tunaposema maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'ani hatubabaishi. Tunasema kitu kilichokuwa sahihi, kitu kilichokuwa kweli. Mwenye akili timamu na yule ambaye hana moyo wa husda na fitna atasema darsa hizi zinatakiwa zipewe nguvu. Wallahi, mwenye moyo wa kuyasikia haya ambaye hana husda ndani yake atasema tu hizi darsa zipewe nguvu. Lakini kwa yule ambaye ana moyo wa husda, huyu hawezi kuona chochote. Alhasidu la yara wa in kana lahu ainan.
La ilaha illallah.
Hasidi huwa haoni hata kama ana macho. Je, huwa haoni siku zote? Wewe fanya utakachofanya, hii ndio nini sasa? Hamna kitu chochote. Puzi huu mtupu. Ndivyo alivyo hasidi. Idha hasada ni hatari sana. Awe na macho atakavyokuwa nayo hawezi kuona kizuri. Yeye ataona kibaya tu. Kizuri kwake kibaya, kibaya ndo hatari zaidi. Hatari. Asa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pia Mwenyezi Mungu amejalia katika namna hiyo, yakhruju fi darajat harara tunasibu ar-radhi' sayfan wa shitaa, ya kwamba haya maziwa ya mama namna yalivyo Allah ameyawekea matirio maalum, huwa yanatoka na kiwango cha joto kinachokwenda sambamba na wakati wa kiangazi au wakati wa masika. Kwa sababu gani? Ili iende sambamba na mahitaji ya mwili wa mtoto anayenyonya katika maziwa ya mama. Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahun, na kina mama wawanyonyeshe watoto wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alwalidatu ni mubtada hii marfu' bidham, yurdi'na ni fi'l mudhar. Fi'l mudhar katika mazingira kama hii fi'l mudhar tunasema wal jumlatu wal khabaru al mubtada qad waqat fi jumlati al fi'liyya, imekaa katika jumlatu al fi'liyya katika mazingira kama haya. Sikiliza maneno haya. Yataghayyaru labanu al-ummi fi tarkibi mundhu lahdhati al-wilada, falabanu al-ummi thalathati al-ula al-musamma bil-lub'a au al-colostrum bihi nisbatun 'aliyatun min al-protein wal-mudad wal-hayawi allati tuhmi al-mawluda fi hadhihi al-marhalati al-mubkira, thumma yatatawwaru tarkibuhu ma'a ihtiyajati ar-radhi' wa qudratihi ala tamthil al-ghidha. Subhana man khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa dhalika tula fatrati ar-ridha. Sisi tuna maneno tunasema hivi. Tunasema yataghayyaru labanul ummi, huwa yanabadilika badilika maziwa ya mama mnyonyeshaji, fi tarkibihi, katika zile murakibati zake, mundhu lahdhatil wilada, toka muda alipojifungua mtoto huo. Falabanul ummi thalathati alula, maziwa ya mama katika masiku matatu ya mwanzo, almusamma bilub'a, maziwa hayo kitaalamu tunaita allub'a au alcolostrum, tunaita hivyo. Bihi nisbatun aliyatun min alproteinat, maziwa hayo yana kiwango kikubwa mno cha protini, wal mudadatul hayawiya, na yana kiwango kikubwa mno cha kuweza kuua baadhi ya vijidudu kama antibiotic fulani, allati tuhmil maulud, ambayo inaweza kumlinda.
Huyu mtoto aliozaliwa fi hadhihi almarhalati almubkira, katika hatua hizi akiwa bado kichanga, maziwa ya mama yana kinga maalum ambayo inaweza kumlinda mtoto asisibiwe na maradhi ya aina kadha, hasa katika hatua ya mtoto huyu pale anapokuwa kichanga katika hali za namna hiyo. Thumma yatatawaru tarkibuhu ma ihtiyajati radhi', kisha kadhalika maziwa yale huwa yanazidi zile tarkibati zake, kwa maana baadhi ya vimelea huwa vinazidi kutokana na mahitaji ya mtoto anayenyonya katika maziwa ya mama, wa kudrati ala tamthili alghidha, na uwezo wake wa kuweza kumeng'enya chakula.
Tayib.
Hapa ndipo mahala kuna kuwa na faida kwa mama na mtoto wake. Tunasema watufrizu lummu, na huyu mama mara kadhaa katika hali zifuatazo tunasema huwa anatoa hormone alprolactin, hormone inaitwa prolactin alladhi ya'malu ala audati rahmi ila tabiatihi. Hormone ya prolactin ina tabia moja ya kukirejesha kizazi katika hali yake ya kawaida. Manake mama anapojifungua kizazi huwa kinatetereka. Wakati kinapotetereka kile kizazi, mwili wa mama Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyojalia unazalisha kiwango cha homoni inaitwa prolactin. Homoni hii moja katika kazi yake ya msingi ni kukirejesha kizazi katika hali yake, kinarudi katika mahala pake na kinakaa katika hali yake.
Tayib.
Kama anna ifraza laban bilmustamir bil irda yuhmi al-umma min al-khararij al-muzmina allati yusabbibuha tajammu al-laban bithadi wallati tazidu min ihtimaliyat huduthi awramin hamida au awramin khabithat bithadi.
Allahu akbar.
Kiasi kama jinsi ambavyo ilivyofahamika ya kwamba kama anna ifraza laban bilmustamir bil irda, kama jinsi ambavyo mama anavyoyatoa maziwa yake kwa kumnyonyesha mtoto wake, yani akawa anamnyonyesha yule mtoto, yuhmil umma, basi kule kunyonyesha kuna mlinda mama, kuna mlinda mama mnyonyeshaji, minal kharariji almuzmina, kutokana na madhara ya muda mrefu, allati yusabibuha tajammuu laban bithadi, madhara ambayo yanaweza kusababisha maziwa yakajikusanya katika sehemu ya titi lake huyu mwanamama. Maziwa yanapojikusanya katika titi la huyu mwanamama na hayana mahala pa kwenda, walati tazidu min ihtimaliyat huduthi awramin hamida, jambo ambalo tunasema linawezekana ikawa ni sababu kwa huyu mwanamama kupata uvimbe katika sehemu ya titi lake. Tena uvimbe ambao tunasema hamida ni uvimbe usiokuwa na kansa, au alkhabithat bithadi, au uvimbe ambao unaweza kuanzisha kansa katika titi la huyu mwanamama.
Allah.
Sikiliza sasa, hapa anamalizia ili sasa nije niingie katika shajaratul gharqad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutaendelea kesho pia katika darasa la ridha, unyonyeshaji biidhnillah.
Naam.
Sikiliza maneno wa minal ajib, katika maneno ya ajabu na mambo ya ajabu yanayokwenda sambamba na hizi aya zilizo ndani ya Qur'an, anna alilma alhaditha jaa muakhiran wa mutaakhira fi alasri alhadith, ya kwamba ilmu hizi za sasa za utafiti na vyombo vinavyochunguza mambo vimekuja mwishoni na vimechelewa sana katika zama hizi za sasa. La yuqarriru, vyote pamoja na kuchelewa kwake vinaripoti, vinakubali anna sirtana thadi, ya kwamba kansa ya matiti yakthuru huduthihi inda nisai allati lam yatazawajna, huwa inakuwa nyingi sana kwa wanawake ambao hawajaolewa. Kansa ya matiti kwa mujibu wa taaluma za sasa imeonyesha ya kwamba inapatikana kwa wingi sana kwa wanawake ambao lam yatazawajna, hawajaolewa.
Tayib.
Wallati tazawajna lam yunjibna, lakini kama wameolewa basi hawajazaa. Yani wanawake wengi ambao wanasibiwa na kansa ya matiti ni wale ambao hawajaolewa, na kama wameolewa ni wale ambao hawajazaa katika ndoa zao. Wallati anjabna, na wale ambao waliozaa walam yurdina, lakini hawajanyonyesha. Yani amezaa lakini akaona kwamba matiti yake yeye ana thamani, hatakiwi kubadilika, kwa hiyo hanyonyeshi, anapiga sindano, anakausha maziwa, anaendelea katika mazingira kama haya. Hawa katika mujibu wa tafiti za sasa zinazokiri na kukubaliana na aya zilizo ndani ya Qur'an zinasema na wale ambao waliozaa lakini walam yurdina, hawajanyonyesha, hawa wana hatari ya kusibiwa na maradhi ya kansa ya matiti.
Tayib.
Sisi huwa tuna maneno tunasema fa subhana alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada.
Naam. Tayib.
Tunasema ametakasika Allah ambaye amekipa kila kitu maumbile yake na kisha akakipa mwongozo uliokuwa sahihi katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar.
Sasa katika mazingira kama haya tunasema qamat alhamalat walbaramij alalamiyyah almunazama linashri alwa'i والتأكيد على مواصلة الرضاعة الطبيعية طول العامين الأوليين من حياة الطفل كما حددها القرآن حفاظا على صحة الأم والطفل إلى جانب دورها كويسلة الثانوية للتعليم لتنظيم الحمل إما إرادية لضمان استمرار لبن الأم أو إراديا حيث يعمل الإرضاع الطبيعي في كثير من الأحيان على تأخير عودة الدورة الشهرية للأم المرضع.
والله.
Sikiliza maneno haya, namalizia hapa. Anasema faqamat alhamalat walbaramij alilmiya almunadhama, lakini kadhalika na limesimamia shirika maalum. Shirika hilo linatafiti katika dunia nzima masala mazima haya linashri alwa'i, katika kueneza ufahamu. Kwa maana ili shirika kazi yake ni kueneza ufahamu. Shirika la afya duniani lina tabia ya kueneza ufahamu na taaluma, wa taakid ala muwasalati ridhaa, na kutilia mkazo katika sala zima la kuwataka wakina mama wanyonyeshe at-tabi'iyya tiwala al-amain al-ulayain, yani wanyonyeshe watoto katika miaka miwili. Shirika la afya duniani UNICEF linatoa taarifa ya kwamba watu na kujaribu kushawishi na kutoa ilmu kwa kina mama wanyonyeshe watoto wao miaka miwili. Sikiliza ya maneno, wanyonyeshe watoto wao miaka miwili min hayati tifli, kwa ajili ya kulinda maisha ya mtoto, kama haddadaha alquran, kama jinsi ambavyo ilivyoeleza vile vile Quran, hufadhan ala sihati lummi, kwa kulinda afya ya mama wa tifli na mtoto wake.
Subhanallah.
Leo watu wanakiri, tafiti zao zinasema mtoto mama akinyonyesha miaka miwili, mama huyo atapata salama na mtoto wake watapata salama. Haya tayari ishasema katika Qur'an karne 14 zilizopita.
Ndiyo.
Leo watu wanakuja wanayasema hayo. Alafu hii Qur'an unataka tuisome kimajaka. Tunaisomaje kimajaka katika mazingira kama haya? Kwa hiyo lazima tuende ndani katika kuijua Qur'an. Hizi darsa ni muhimu sana. Yaani kwa yoyote yule ambaye anatusikia kwa sikio linalosikia na moyo unaozingatia na ubongo wenye kupambanua mambo, wallahi huyo mtu atasema hapana, hizi darsa zitiwe nguvu, watu waijue Qur'an kharijan wa harfan biharfin, waijue Qur'ani harfu kwa harfu, waijue Qur'an kila harfu imekaaje, utaratibu wake ukoje, kwa nini imekaa hapa, kwa nini.
طيب.
Ndivyo mambo yanatakiwa kuwa hivyo.
طيب.
Sio tunasoma bismillahir rahmanir rahim walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain liman arada. Allahu akbar, subhanallah, wallahi Allah tujalie kila la khairi.
لا إله إلا الله، لا إله. اللهم
Kwa hiyo shirika hilo likawa limetoa, limeeneza ilmu na maarifa ya kwamba watu wajitahidi sana katika kuyasoma haya biidhnillah, na wajaribu sana kuwashawishi wakina mama wanyonyeshe watoto miaka miwili kama jinsi ambavyo ilivyokuja ndani ya Qur'an, hufadhan ala sihati al-ummi wa-tifli, kwa ajili ya kulinda afya ya mama na mtoto mwenyewe.
طيب. طيب. طيب.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haya ni machache. Hebu kesho tutakuja kutazama labanul ummi yuqarinu bil labani al-baqar, maziwa ya mama tujaribu kuoanisha, kufananisha na maziwa ya ng'ombe, tuone maziwa ya ng'ombe yamekosa nini kwa mtoto na maziwa ya mama yana nini kwa mtoto.
لا إله.
Labanul ummi asahu min ay labani sina'in akhar, maziwa ya mama yalivyo bora zaidi kuliko maziwa ya aina yoyote. Lakini kadhalika tutakuja kuona katika arridhaatu tabiiya wal idrak alaqli lil atfal, yani mama anapomnyonyesha mtoto maziwa yake mwenyewe, yani kiwango cha akili ya mtoto anayenyonya maziwa ya mama na kiwango cha akili ya mtoto anayenyonya maziwa mengine, labanu sinai, maziwa ya kutengeneza yawe ya kopo yawe ya nini, ndo hayo hayo maziwa ya mbuzi ya ovyo ovyo tu tunaita.
Ndio. Yo ya mbuzi.
Ya mama ndio mpango mzima.
طيب.
Sasa tutajaribu kutazama kiwango cha akili ya mtoto anayenyonya maziwa ya mama na kiwango cha akili ya mtoto anayenyonyeshwa maziwa mengine. Mtaona kuna utofauti mkubwa baina al-mashriq wal maghrib, mbali sana katika namna.
Subhan.
Ndio maana tunapata matoto maazbani azbani wakati mwingine kwa kuyanyonyesha maziwa ambayo sio. Hii ni hatari.
Lakini tutakwenda kutazama tausiyatun munadhama asihati alalamiya wa munadhamat UNICEF wal Akademia al-Amrikia.
Naam.
Tutakwenda kutazama pia wasia wa mashirika yanayohusiana na masuala ya afya, lakini kadhalika na munadhama UNICEF katika akademi za Kiamerika wanasemaje katika swala la kunyonyesha. Tutakuja kutazama katika hii ndio Qur'ani jamani.
Tayyib.
Qur'ani huwezi kuitenga mbali na sayansi hata siku moja.
Tayyib.
Na ukiona mwanasayansi anapotosha sayansi yake maksudi tu. Ni maksudi tu. Lakini Qur'ani tayari imekaa katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, narudia tena, kipindi chetu kinaitwa Maarifatu ilmi alfiziai alqur'ani. Ni maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'an. Asitafsiri mtu kitu kingine kwamba labda kipindi hiki kinahusiana na fani fulani.
Tayyib.
Hatupo kwenye fani hiyo. Sisi tunaeleza maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye akili ambaye anatufuatilia vizuri, wallahi atasema vipindi hivi vitiwe nguvu, ikiwezekana hata viongezewe muda, tuwe tunaenda mpaka saa 7 usiku hapa.
Tayyib. Naam.
Ili watu wapate mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bizo nanitazama. Kuna watu naamini kabisa ambao watasema alhamdulillah kipindi kiende mpaka saa 7 za usiku. Lakini kiende mpaka saa 7 za usiku kuna mambo pia.
Tayyib.
Ndugu zangu, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika darsa yetu tumeendelea pale Bububu kwa Abiola. Na wewe jitahidi sana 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 wewe ndugu yangu, siku ya Ijumaa mosi usikose kuhudhuria katika darasa yetu. Mpaka kulikuwa na mzee wangu mmoja, wallahi alikuwa anasikitika, anasema subhanallah, nimechelewa mimi kuzipata fadhila hizi, nimechelewa mimi kupata neema hizi.
La ilaha
Mzee wangu mmoja, mzee hivi mtu mzima, anasema nimechelewa mimi, ndio mara ya kwanza mimi leo nahudhuria hapa, nakuta wenzangu washapiga hatua hii.
Allah.
Subhanallah, wallahi katika darsa kasema pale dhahiri kabisa katika darsa. Inaonyesha namna gani watu ambao wanapata faida katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa na wewe usije ukajutia.
Tayyib.
Anasema fala khaira liman kana baqihi kama dhihi, sio hakuna khairi kwa mtu ambaye ushayajua haya. Sasa kama kuna sehemu kuna taaluma, alafu ukawa jinsi umri wako uliobakia ni sawa sawa na ule uliopita, manake hakuna chochote ulichobadilika, itakuwa ni vichekesho. Njoo katika darsa inshallah utapata makubwa. Lakini kadhalika tuliombeana dua kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni taratibu. Tunapokutana Waislamu mahala zaidi ya watu wawili watatu, ni vizuri kuombeana dua, kwa sababu katika kila watu 40 kuna mtu mmoja ni kipenzi cha Allah.
Tayyib.
Na huyu kipenzi cha Allah inawezekana kwa ile kusema kwake amin, tupo katika mujtama na yeye akiwepo, inawezekana ni sababu ya sisi pia kufungukiwa mambo yetu na yakaenda katika mustawa na hali aina yake. Ndugu zangu, dua yetu ya Fathul Arzaq, yani aya hizi 16 ambazo ni Taisiril Arzaq, ni kwa ajili ya kurahisisha masala ya riziki biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeanza katika kuzitazama zile aya na namba zake. Tumetazama aya na namba zake katika hali ifuatayo.
Tayyib.
Nafikiri walokuwepo hata tukieleza hapa wao wanaelewa vizuri. Lakini wewe ambaye ulisubiria ilmu ikufate nyumbani kwako, utaona nyota nyota tu.
Tayyib.
Alafu utasema sasa kwa nini mfundishe hapo hapo redioni? We nani alikwambia inaweza muda ukatosha ukufundishia hapa? Pale tu wenyewe hatujamaliza leo.
Naam.
Hapa tunawezaje? Kwa hiyo wewe cha msingi ni kuchukua juhudi za maksudi tu. Unajua kuna mwingine anachukia, lakini chukia huku unafika sehemu husika. Huku umevimba lakini huku unasoma. Allahu akbar.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Mmoja ndo akasema maneno makubwa sana. Hawalu dafnana walam ya'lamu bi annana budhurun.
Allah.
Kuna watu wanataka watuzike, watufukie kabisa tusionekane, lakini cha ajabu wamesahau kama si mbegu.
La ilaha illa Allah.
Ukitufukia tunaota.
La ilaha illa Allah.
Na tukishaota mazao yanatoka kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda.
Allahumma amin.
Kila mwenye husda Mwenyezi Mungu ambadilishe nafsi yake, aachane na husda.
Amin ya Rabb.
Husda si kitu kizuri, kwa sababu yujibu alkhuluda fi nar.
Amin.
Husda zinakusababisha wewe utaishi motoni milele bila hata ya kutoka.
Naam. Tayyib.
Sasa tumwombe Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na husda.
Amin.
Atulinde na wewe mwenye husda Mungu akubadilishe, kwa sababu husda ni kitu kibaya.
Naam.
Unaweza ukaenda motoni, tena moto mkali kabisa. Usije ukajiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Tayyib.
Usiwe kama mtu mmoja anaitwa Rajabu Ng'ombe, kwa anapiga kifua yeye.
Mimi hizo laana za Mwenyezi Mungu zinishukie mimi, wewe. Sasa kilichomtokea Mungu amsamehe, hatuwezi kusema mengi inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Sasa ndugu yangu, biidhnillah, chukua dhana hii, maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'an. Kwa hiyo leo tumesoma zile aya 16 na namba zake. Watu sasa hivi wanajua zile arqam, zile namba za hizi aya zimekaaje.
Tayyib.
Walichobakia wanasubiria ndugu zangu ambao tunakwenda kusoma siku ya Jumamosi ni zile al-awqatul munasaba. Al-awqatul munasaba, zile nyakati maalum. Ni nyakati gani kutokana na zile rasmi?
Tayyib.
Unajua kuna vitu vinavyoitwa sharafun, kuna wabalun, kuna hubutun na kuna salah. Vitu vinne hivi muhimu sana.
Naam.
Alafu kuna tarbi'i, kuna tathlithi, kuna muqabala na muqarana. Alafu kuna tarbi'u al-amami, kuna tarbi'u al-khalfi, kuna tathlithu al-amamiyya wa tathlithu al-khalfi. Hivi ni vitu vimekaa kiilmu, wala haviendi kimbugira mbugira tu eti mtu umekurupuka bismillahir rahmanir rahim wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, umefeli wewe.
Tayyib.
Kuna taratibu mpaka unafikia hapo tayari ushapita hatua kadhaa.
Tayyib.
Wallahi, Allah atujalie kila la khairi. Wewe ambaye inawezekana riziki zako zikawa za shida na za tabu na za dhiki sana, na unataka Allah subhanahu wa ta'ala katika njia za utafutaji wako, kama wewe ni mvuvi mathalan, unakwenda baharini kuvua, lakini riziki zako kwa kweli zimekuwa za shida, za tabu, za mitihani, za mashaka, za mashaka ya hapa na pale. Tukwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, njoo upate ilmu, lakini kadhalika tutaombeana dua Allah afanye wepesi katika njia za utafutaji wetu.
Amin ya Rabb.
Wewe ambaye biashara zako labda unafanya biashara zimekuwa ngumu, zimekuwa za shida, za tabu na mitihani, njoo upate ilmu ya namna gani utatumia aya 16 zilizo ndani ya Qur'an. Allah afanye wepesi katika mifumo ya biashara zako na kazi zako, ili riziki yako ipatikane kwa wepesi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hali ya aina yake. Tayyib.
Lakini nikimalizia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu wabariki wasallam.
Hadithi hii ni katika ishara za alama za kiyama. Ni katika ishara za alama ya kiyama. Naomba shika hapo. Na hii ni ilmu ya maarifa al-ilmi al-fizyai al-Qur'ani.
Tayyib.
Usitafsiri vingine. Tafsiri lugha hii kwamba hiki ni kipindi cha maarifa ya sayansi ya Qur'ani. Tafsiri hivyo.
Tayyib.
Na ubaki hivyo hivyo katika tafsiri hiyo, ili usije ukatuletea tafsiri ambayo sisi sio lengo letu katika tafsiri hiyo.
Tayyib.
Na naomba haya maneno yashike na arudia rudia kwa maana. Na arudia rudia kwa maana.
Tayyib.
Kuna watu mabingwa sana kubadilisha maneno.
Allah.
Yule iwezekani ile Qur'ani mbona si hatujaisoma vile?
Allah.
Mmoja aliwahi kusema mimi nina miaka 32 sijawahi kusikia hiyo kitu.
Subhanallah.
Yeye ana miaka 32 anasoma Qur'an, alafu hajawahi.
Haja kusikia la ilaha illa Allah.
Sasa utasikilizia wapi shekhe ndugu yangu? Ndio ushasikia hivyo.
Allah.
Yaani ukisema hujasikia unakuwa unadanganya.
Tayib.
Ushasikia tayari.
Nimeshasikia tayari. Tayib.
Sasa sikiliza Mtume anasema, katika kutuelezea katika aina ya shajaratul gharqad. Jamani, huu ni mti wa ovyo sana. Ndio mti ambao wanatumia watu kuroga watu. Sasa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haufai kabisa huu mti. Kwa hiyo kwa hata wale ambao wamepanda katika majumba yao tunawatahadharisha waweze kuondoa, sio mzuri sana, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaweza kawa yanajitokeza hapo ndani. Mmoja inawezekana ikawa ni sababu ya watu kuwa wanagombana sana kwa sababu ya uwepo wa hicho kijimti hapo nyumbani.
Tayib.
Unajua kuna vitu karibu 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusiviweke majumbani kwetu. Na nitakuja kufanya darasa lake, nitataja kimoja baada ya kingine, vitu 13 ambavyo ukiviweka ndani umejiletea balaa we mwenyewe.
Allah.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mojawapo ni shajaratul gharqad. Mti huu unaitwa gharqad ambao unatumika katika kufanya mambo machafu sana.
Allahu Akbar.
Na kama kuna mti huu umepandwa katika nyumba ya mtu fulani, pia kutokana na namna ya mti wenyewe, namna ulivyo, unaweza kuwafanya watu wote mle ndani wakawa waovu. Ndio utamwona baba anakunywa ulevi, mama anafanya mambo ya ajabu ajabu, watoto wanafanya matendo yasiyoeleweka. Kumbe tu inawezekana balaa lenyewe umelileta we mwenyewe ndani ya nyumba yako.
Sasa hebu tukutane siku ya Jumamosi kesho kutwa, tupeane ilmu na maarifa namna gani ya kuepukana na madhara haya. Mti huo upoje, mazingira yake yapoje, taratibu zake zikoje kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad. Na nukuu hadithi ili mtu asije akasema haya maneno yangu, maneno ya mtume haya. Nenda katika sahihi ya Bukhari, nenda katika sahihi ya Muslim. Mimi nanukuu maneno ya mtume, anasema hivi mtume. Sikiliza vizuri. Msikilizaji, sikiliza vizuri. Katika hadithi yake bwana mtume, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithi an alamati saa, katika kuelezea alama za kiyama. Faqala, akasema mtume, la taqumu saatu hatta yuqatila almuslimuna alyahud, hakitatokea kiyama mpaka wapambane Waislamu na Mayahudi. Fayaktuluhum almuslimuna, Waislamu watawaua wale Mayahudi, hatta yakhtabia alyahudiyu min warai alhujar au min warai alhajari washajar, mpaka yule Myahudi ataweza kwenda kujificha nyuma ya jiwe au nyuma ya mti. Fayaqulu alhajar, jiwe litasema kumwambia Muislam, au shajar au ule mti utasema, ya muslimun, ewe Muislam, maneno ya mtume, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, hadha yahudiyu khalfi, kuna Myahudi yuko nyuma yangu hapa kajificha, wewe hujamuona tu, uktuluhu, njoo muue. Illa algharqada, isipokuwa mti unaoitwa gharqadi. Huo mti wa gharqadi ambao ndio huu tunaozungumza, fa innahu min shajari lyahud, ni katika miti ya Kiyahudi, ni katika miti ya Kiyahudi. Walati tu'raf aidan biasma'in adida, inabu dib, ambayo na majina mengi. Kuna wakati mwingine unaitwa inabu dib, lakini kuna wakati unaitwa sahnun. Wa hiya shajaratu shaukia, ni mti wenye asili ya miba, tahtawi ala mawaddin afsiya, testi yake ilivyo ni kama jinsi ambavyo unavyosikia ndimu namna ilivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia una mambo hatari hatari hatari. Tukutane pale ili kadhalika tukupe ilmu na maarifa ya namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala unaweza kunusurika na mazonge, na hivyo vitu 13 ni vipi pia tuweze kuvijua. Leo nafikiri nimegusia kuna kitu kimoja watu wanakiweka ndani, ingawa kina msaada lakini kina madhara makubwa. Nimekigusia pale katika darasa letu, kuna baadhi ya watu tayari washajua. Unajua al-Imamu al-Baihaqi anasema sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-ilzam. Kwa maana sifa ya ilmu ni kule kuwa unajua jambo. Sasa kule kukamilika kwake jambo lenyewe kunabakia ni katika matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini natakiwa ujue, je, hii njia nikipita natokea Forodhani? Kwanza ujue hivyo. Alafu ndipo upite sasa. Sasa kufika au kutokufika libakie ni kadari ya nani? Ya Allah subhanahu, kwa sababu tayari wewe ushajua. Asa Mwenyezi Mungu aseme hapana, kwa umri wako namna ulivyo haufiki, utafia njiani kabla ya kufika kule. Aye mwenyewe sasa ndio atake hivyo. Lakini kwanza wewe natakiwa ujue kwamba nikifanya hivi na hivi na hivi kunatokea hiki na hiki na hiki. Sifatul ilmi al-inkishaf, sifa ya ilmu ni kule kujua jambo, walaisa al-ilzam, sio mpaka liwe. Kule kujua tu ikifanyika hivi kunatokea kile, ndio ilmu yenyewe. Kwa hiyo kule kukamilika kuwa kile ambacho kinachotakiwa kuwa ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tujalie kila la kheri, tukutane kwa wingi sana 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 sana. Na yoyote yule ambaye anayetaka biidhnillah kujua huu mti unafanyaje katika madhara, lakini kadhalika unafanyaje katika manafii, kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa Mtume, sio kwa mujibu wangu, kwa mujibu wa Mtume wetu Muhammad. Tukutane kesho kutwa pale Bububu kwa Abiola, njoo katika ilmu ya maarifa ya sayansi ya Qur'an. Biidhnillahi alkarim, Allah tajalia kila la khairi kwa hurma na utukufu wake insha Allah.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Sheikh Yusuf Diwani akiwa ametuelezea aya mbalimbali, lakini hadithi mbalimbali, ametoka kuhusiana na masala yale ya kunyonyesha kule, alhamdulillah, mpaka akaja huku mwishoni kabisa kutuelezea ule mti. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu ambaye wewe ulikuwa unatufuatilia katika kipindi hichi, basi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya Jumamosi tuwe pamoja pale Bububu Kwa Abiola kwa uwezo wa Maula Subhanahu wa Ta'ala, sabahan mubakiran. Lakini usisahau siku hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile litakuwepo dua kubwa, dua ambayo tayari linokwenda na khawasi mbalimbali ambazo tayari Sheikh Yusuf Diwani atazitumia khawasi hizo katika kuipitia hiyo dua ambayo itakayosomwa siku ya Jumamosi. Siku hiyo kutakuwa na dua kubwa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumaliza darasa zetu ambazo tayari tutakazozisoma siku ya Jumamosi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah, njoo na familia yako, njoo na mwanao, njoo na mumeo, njoo na mkeo, ewe baba, ewe shangazi, ewe mjomba, njoo vile vile katika darsa, lakini njoo tuje kumuomba Maula Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunyanyue mikono yetu tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee shida mbalimbali, atuondolee mardhi mbalimbali kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala. Katika muda kama huu, ndugu yangu, chukua namba hizi: 0712316222. Narudia, 0712316222 au 0773950250. Narudia, 0773950250. Insha Allah tukitoka hapa utatutafuta kwa namba hizo kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala. Lakini insha Allah tunakwambia ndugu yetu, njoo siku ya Jumamosi uje kupata.